Msaga Sumu anasema kwamba licha ya muziki wa singeli kufanya vizuri sana Tanzania, imekuwa ni ngumu wasanii hao kufanya show nje ya Tanzania, yani kupata yale madeal kama vile ambavyo tunaona kina Ommy Dimpoz wanasafiri day by day na nini. Sasa inakuwa ngumu kwa wasanii wa singeli, na hii ni kutokana na wadau kutosupport hiyo issue. Ndio Das Msaga Sumu kupitia eNewz.
Muziki wa kimataifa unajulikana, sema watu wenyewe ndio kwenda na kukata issue. Lakini ukisema kimataifa muziki unaenda, kwa sababu unaposema unaenda, chukulia mfano kuna mtu mmoja tu Makaveli yuko huko Ulaya. Na shughuli zake kwa mnamfuatilia ni anafanyaga balaa sana kubwa. Zungu anacheza anaruka vizuri. Sema issue kwenda.
Okay. So mnafeli nyie kwenda kwa nini?
Kwenda kutokana na kila kitu na mipango. Unajua huwezi kwenda siku jiende sehemu mwenyewe bila kuwa na mipango. Lazima kuwa na mipango. Mipango inamaanisha kumbe ushirikiano, kumbe aiza mameneja wakubwa wanaenda kule, aiza watu wa Bongo Flava ambao baadhi wanakwenda mule mara kwa mara, yani ni support naweza kusema. Yani ni support naweza kusema.
Okay. Wasanii wanaoenda kule mara kwa mara Bongo Flava wameshindwa kuwa connect wasanii wa singeli kuwa mnaenda na nyie kule kutambulisha muziki.
Inawezekana kumbe wanauliziwa, lakini unajua kila mtu na roho yake, huwezi jua. Lakini mimi naamini kabisa kama ingekuwa wao wanasema kabisa kama mtu fulani sisi tupo naye au mtu fulani huyu sisi tunamjua, at least hata namba nini, mimi naamini kumbe sisi wenyewe tungekuwa tunaenda mara kwa mara.
Wewe kama Msaga, ni wapi ambapo unakwama kwenda nje mwenyewe kupeleka muziki?
Ndio kama ninavyokuambia mipango kumbe yani sio hela.
Una hela nauli za kwenda? Hujui unaanzia wapi?
Ya, sio sijui naanzia wapi. Sijui naanzia wapi, yani kuna mawili. Yani issue kubwa mipango. Unaposema mipango lazima uwe na watu, watu wa hapa, watu wa kule na ufuatiliaji. Kumbe jinsi gani tutaanza kwenda, yaani huwezi kwenda ghafla ghafla. Mfano, huwezi kutoka jiji la mwanzo kaja hapa bila kuwa na ndugu. Lazima kwanza uwe na chanzo bwana, kwa mimi na babi yangu na babu yangu ndio kwa hivyo. Kwa hiyo ghafla tuweze kwenda, lazima uwe na michongo. Bwana wewe, unataka kwenda sehemu fulani hivi, natakiwa hivi. Yaani issue ndio kwa hivyo.
Na unaamini kabisa kwa hapa Tanzania mikoa yote mziki wa singeli unakava vizuri na unafahamika vizuri?
Kabisa. So kwa hapa Tanzania ipo, kwa Tanzania hii naamini hivyo.
Hakuna sehemu ambayo singeli haifahamiki.
Hakuna.
Watu wengi wanaona kama imebezi sana Dar es Salaam kwa sababu ni sehemu za pwani.
Hamna, si tunatembea sana. Ninaposema tunatembea, sisi tushatembelea sehemu kibao. Matamasha makubwa kama sisi tunatembea sana kistoshi. Matamasha makubwa makubwa. Tunaona kabisa kumbe mziki wa singeli. Jinsi na sio huo, hadi unajua uzuri wake hadi serikali unajua kumbe mziki wa singeli kumbe mziki wa aina gani, uzuri wake.
Lakini pia Msaga Sumu anasema kwamba anampongeza bwana, yeah, Man Fongo. Kama unakumbuka mwezi uliopita alisema kwamba amemnunulia DJ wake gari. Umeona eh? Yeah, moja ya vitu vikubwa sana ambavyo alikuwa akivisherehekea katika mafanikio yake ya muziki wa singeli. Japo Msaga Sumu anasema kwamba issue ya kumnunulia gari DJ sio kubwa sana kwa sababu ameshafanya vingi zaidi, hata zaidi ya hiyo ndinga. DJ wake anaishi vizuri tu na naamini anafurahia kile ambacho anakifanya. But moja ya michongo ambayo amezungumza Msaga Sumu anasema kwamba wasanii wengi wa singeli hawasemi ukweli kama walishapita katika mikono yake, japo ameshawafundisha mara nyingi sana issue ya kupendana na hawafanyi hivyo. So ni moja ya vitu vya ambavyo amevigusia kupitia eNewz.
Kutwa kuheshimiana inafanyisha singeli tushirikiane. Yaani kumbe ajui kumbe nani katangulia, kila mtu anajifanya uko sawa. Hilo tatizo kubwa. Yaani hiko ndio kikubwa kwa sababu kila mtu.
Na wewe huwezi kukubali kwamba mtu aliyekuja nyuma yako
Mimi sipo hivyo. Unajua uzuri wake mimi usikia kama nabifu kwenye muziki huu. Afu huwezi amini. Labda tu watakuwa wenyewe wakata, lakini kama kweli wanamogopa Mungu wao, kama wanamogopa Mungu wao, kama wanamogopa Mungu wao, wasanii wote wamepitia kwangu mimi. Wasanii wote, hamna wa singeli, hamna msanii ambaye mimi sijamsupport kutoka.
wa singeli. Yaani Dula, Manfongo, Mzee wa Bwax.
Hakuna msanii mimi simsupport. Yale labda useme uongo, na kama kweli unamogopa Mungu ili mtu aweze kukataa.
Okay. So ushirikiano inawezekana ni hawa walioko nyuma yako ndo ambao wanashindwa kuendeleza ule ushirikiano.
Wenyewe kwa wenyewe. Yaani naweza kumzia wadogo, ukiacha mimi labda watu wanakuja nyuma wote ndio kumbe wana ushirikiano. Na hiyo yote kwa sababu wote kujiona kwa level hii mtu tatizo. Lakini ingekuwa kabisa anapeana chance, huyu ametangulia hivi, mimi naamini kama ninavyosema.
Kama kaka, au nini wito wako kwa hili?
Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kumbe na soma la kwanza, soma la pili tumeshaongea sana. Kumbe cha msingi inatakiwa tu kumbe lazima tukubaliane, aliyotangulia katangulia, mkubwa mkubwa. Alichotakiwa hapa ni heshima, kuheshimiana, kusapotiana. Support inakuwa vipi? Ukianza kumheshimu mtu na yule anakusupport. Sasa kama hujaita heshima, support inakuwa ndogo kwa sababu na huyu hivi tu hajafika mbali kile anaanza kunidharau. Je, kwa mfano anavuka vile inakuwaje? Ndio tatizo kubwa liko hivyo.
Tumeongea na Manfongo bwana, yeye amesema ameweza kumpa DJ wake gari kwa sababu wametoka mbali sana kwenye muziki mpaka walikofika, kwa hiyo gari yake dogo alikuwa anaitumia akampa. Msaga Sumu, hatujui kuona ukitoa kwa chochote kile ambacho labda kwa yule mlokuwa naye tangu mwanzo, aidha hujawahi, unatuficha, na kama unatuficha unaonaje kwa huyu ambaye anasema kwamba amempa mtu fulani?
Ni vizuri, lakini mara nyingi waga sipendi kuzungumzia utajiri wangu au utajiri wa mtu. Unajua mafanikio haya, ukisema kila mtu atoe mali zake hapa, kuna watu wengine atakuwa mali zao hawatoi.
Kwa hizi ni siri za watu. Yeye kama katoa, sisi wengine tunatoa zaidi hivyo, lakini hatutaki kujitangazia kwa sababu unajua kumwambia mtu kumbe kitu fulani naona kama unamtangazia. Kwa mimi binafsi yangu siwezi kuona kama vizuri, lakini ndio nimekwambia tu kwamba sisi wenyewe tuko vizuri, ma DJ wanaishi vizuri, wajue hivyo mdj wa Msaga Sumu yuko vizuri na ana familia yake kwa njema na yuko njema kweli. Kama
Anamtegemea Msaga Sumu.
kabisa kila jambo na kwa kila kitu kabisa.
Ushawahi kutoa zaidi ya gari?
Ndio maana kwamba yani, unajua kuna watu wengine hawataki kusema, lakini mimi ninaamini mimi na mafanikio ya DJ mwingi kuliko mtu yote, na siwezi kuhadisia, lakini gari kitu gani bwana, gari kawaida, vitu vipo wamtoa. Kwa hiyo mimi naweza kusema nampongeza kwa kajitahidi, kafanya vizuri DJ kumpa gari, kwa sababu hata gari wengine kwa gawana, yeye kafanya vizuri, ila namsupport sana, ila sio yeye tumetoa vitu vingi, haina haja kusisitiza, lakini DJ anaishi vizuri na mpaka leo ananitegemea kwa ajili yangu na nipo naye.